Kiongozi mkuu wa MRC Omar Mwamnuadzi pamoja na washukiwa wengine 37 akiwemo mkewe watalazimika kulipa shilingi milioni 3 kila mmoja kama dhamana ndiposa waachiliwe huru. Mbali na kulipa dhamana, washukiwa hao pia wamewekwa masharti ya kutakiwa kufika katika afisi ya mkuu wa polisi mkoani Pwani kila siku ya Jumatatu huku wakisubiri kusikilizwa kwa kesi yao. Wakati huo huo, mweka hazina wa MRC ambaye amekuwa akisakwa Omar Bambam amejisalimisha kwa polisi na kufikishwa mahakamani.
Wiki moja baada ya kukamatwa na kuwekwa rumande, kiongozi wa MRC Omar Mwamnuadzi alionekana angalau buheri wa afya. Mke wake na kundi lake la watu 35 aliokamatwa nao wakiwa nyumbani kwake walirejeshwa mahakamani ili kubaini ikiwa wataruhusiwa kupewa dhamana au la. Upande wa mashtaka ulitaka wasipewe dhamana kwa msingi kuwa hofu na wasiwasi mwingi katika vijiji vyao ungalipo kufuatia kukamatwa kwao na hata kuuawa kwa naibu chifu kama njia ya kulipiza kisasi. Hivyo kuwaachilia huru kwa dhamana kungezidisha taharuki ambayo ni tishio la usalama. Kauli hiyo ilipingwa na wakili wao Anania Mwaboza akihoji kuwa washtakiwa wanayo haki kikatiba kupewa dhamana na kwamba upande wa mashtaka sharti utoe uthibitisho dhahiri kuwa washtakiwa wanaweza kutishia usalama wakiachiliwa huru. Hatimaye mahakama ilikubali kuwapa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja. Mahakama pia ikaamuru kuwa endapo watalipa dhamana hiyo sharti wawe wakijiwasilisha katika makao makuu ya polisi mkoani Pwani kila siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi kupiga ripoti kuwa wapo. Mahakama pia imetoa agizo kwamba mmoja wa washukiwa ambaye ni mtahiniwa wa kidato cha 4 afanye mtihani wake katika shule ya upili ya Shimo la Tewa ambayo ipo karibu na gereza la Shimo la Tewa endapo mshukiwa huyo ataendelea kuzuiliwa.
Yes, sir.
Miongoni mwa mashtaka dhidi ya Mwamnuadzi na mkewe ni kumiliki bunduki aina ya AK-47 pamoja na risasi, huku washukiwa wakikabiliwa na shtaka la kushauriana na watu waliojihami miongoni mwa mashtaka mengine. Naye mweka hazina wa MRC Omar Bambam ambaye amekuwa akisakwa na polisi alijisalimisha leo na akawasilishwa mahakamani. John Juma, KTN, Mombasa.